Fanyeni mchujo mzuri sana, tupate viongozi ambao wana sifa katika hizi kata kuweza kuongoza. Tulisema kwamba wagombee akina mama kwa sababu na wao ni sehemu yetu sisi, lakini mimi nasema tugombee wote, lakini tupate nafasi sawa, lakini tupate wagombea wenye sifa ili tuweze kuongoza. Tukianza kushinda hapa, 50% inayobaki ya uchaguzi mkuu itakuwa nyepesi sana, lakini mwanzo msingi ni kwamba tushinde kwenye hizi chaguzi zetu za serikali za mitaa. Sasa hivi tumesimama kama chama imara, kazi za maendeleo zinapigwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Tunaendelea kuzidi kuwapongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na kaka yetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kule upande wa Zanzibar.
Tumeelekezwa ngazi ya mkoa tuwe karibu sana na ngazi hizi za matawi, kata na wilaya. Lengo ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka huku chini kwenye uchaguzi huu, na tutafanya hivyo. Na mimi niwahakikishieni wanachama wote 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 ambao mtajitokeza kugombea mwaka huu, kila mtu atapata haki yake bila kujali wewe uko nyuma ya nani.
Wilaya ina wanachama zaidi ya 500,000. Kwa hivyo tunapokuwepo hapa kufanya maadhimisho haya, maana yake kundi hilo la wanachama linashiriki kikamilifu katika maadhimisho ya chama chetu kutimiza umri wa miaka 47. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi na sisi wote tulioko hapa, si rahisi kutenganisha wanachama wa CCM na wananchi wa kawaida katika mkoa wa Manyara, kwa sababu sisi ni kitu kimoja.
Mwaka huu tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawahimiza, ninawahamasisha kina mama wagombee nafasi mbalimbali, kwa umuhimu kwamba uwakilishi wetu katika nafasi mbalimbali ni muhimu sana. Kuna mambo ya kimkakati yanahusu wanawake na wanawake wanaweza kujisemea zaidi wakiwepo kwenye nafasi za uwakilishi. Lakini wanawake wameonyesha umahiri mkubwa sana wanapopewa nafasi na uwezo mkubwa sana ya uongozi.